Hello ladies and gentlemen, thank you for watching my video. I'm Vanilla, I'm back again. Tulisema my haters, where are you? Najua hapa watu wananirushia mawe but I'm don't take care because you mnanirushia mawe, you me I'm continue. Okay. Leo haki leo niko na huzuni. Niko na huzuni sana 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 sana. Because huwezi niambia ati umeoleka almost for 20 years alafu umekosa mtoto, alafu mwanaume anakuja na kuambia get out, na unajua vizuri kabisa yani umetry for your best kutafuta mtoto. Sasa najiuliza aje, why mwanaume afanyie mwanamke hivyo jameni? Hiyo kitu ambayo I'm very, yani nasikia nikiwa very down nikijiuliza. Time yenye mlikuwa mnakaa na huyo mama mmepitia milima na mabonde for 20 years is not easy at all, it is not easy. Hmm? Imagine mi hata sijui nitasema aje ama nitaaddress hii kitu aje. I have my friend ameoleka for 20 years. Yani alafu ananipigia simu ananiambia ati mzee amemfukuza juu ya kukosa mtoto. Jamini, kwani wazee, mimi naongeleza wazee leo, kwani ni mama anajipeanga mtoto ama ni Mungu tu anawapeanga watoto? Si ni Mungu mpeana watoto. Mkioana mnakwanga mmesema mnaenda kutafuta watoto ama mnaoananga mnakaa pamoja, ndio Mungu anakuja na wabless na watoto. Unajua mimi hata sijui niseme nini, lakini wacha tuwachane na hiyo guys. Na mimi nilikuwa nataka tu kurequest muombe huyo mama, Mungu ampatie amani because wa mama tulisema ni wakati wa kujipenda and this is our year. Thank you guys. Leo si nilienda nikaambia baby yangu ile kitu ya kunyonya. Akaniuliza nani alikuambia? Mi nikamwambia nilisikia mahali. Hey, si nimefanyiwa hiyo kitu. Na usiniulize ni kitu gani. Sasa sasa nirushia mawe lakini alafu sasa unajua nimeharibu maneno sababu sasa nikaambiwa nilikuwa nimekatazwa kuingianga online ati juu sasa tunasoma mambo mingi mbaya, lakini si mbaya, si ndio guys eh? Si ni vizuri eh? Hey, nikwambia hiyo kitu si ni tamu, si ni tamu hmm? Hey, unasikia ni kama uta Ai, Jehova. Lakini wacha tuongeange. Unajua by the way, sometimes mi nishaikuwa na stress juu ya mambo yenye nilikuwa napitia, but for now I can say nimeona Mungu akinipigania. Na wacha niwaambie kitu moja guys, eh? Unaona wakati uko na nguvu ya kuongea, by the way ongea. Wakati unasikia ucheke, cheka kabisa. Because unaona kama sahii nacheka hivi, kuna mwingine analia. Unaona? Sahii nacheka hivi, kuna mwingine hata haezi cheka. Ni mgonjwa. But kama wewe uko na strength ya kucheka, please cheka. Okay, kuna place ingine nilikuwanga nimeenda, watu wakaanza kuniuliza, mbona Vanilla unaongeanga hiyo maneno? Nikawaambia ni vile sikusoma. Akaniuliza kwani ulisomea wapi? Mi nikamwambia, by the way mniambie gesa kama nilimwambia vibaya. Nikamwambia mi nilisomea Kanjinga Primary, nikaenda Kanjinga Secondary na nikaenda na ni mimi nilipata marks ile ilikuwa mingi sana kwetu. Na kama kuna mtu anakuanga mjinga ama mwerevu ni mimi kwetu. So ukiona nikiongea, by the way acha kunikodema. Waweza kusema ati oh, sijui Vanilla sijui. Ah ah. Mimi ni mimi mwenyewe najijua. Tuongee ukweli guys, eh? Kila mtu hapa anajua anaingianga TikTok. Pale TikTok hata siku hizi hawajifichi by the way. Aya, angalia kama ma lesbian wanafanya live Kwa live, kwa dini, kwa online. Aya, hawa watu wa kunyonga wanakujanga live, wanasema mpaka kunyonga mia mbili mbili mbili. Eh? Na utapata pale watu wako pale tu wanatuma zile pesa. Aya, tuangalie kama magay gay. Yaani unaona mwanaume ako na akili zake 42, hata kama hiyo kitu yeye ni gay, anakuja pale live anaanza kuambia watu kama we ni gay umulicha. Lakini mimi nikikuja hapa nikiongea mambo ya vile wamama yani mambo ya ndoa tu vile tunaweza kaa vizuri, watu wananirushia mawe. Eh? Guys, before nirushie mawe, hebu enda hapa, enda pahali ukipata hao watu warushie mawe kwanza, ama waambie waache kuongea vile wanaongeanga. Lakini kama hujafanya hivyo, tafadhali wacha kukuja kuniaddress. Sina ubaya guys, lakini saa zingine nasikianga nikiwa down sana. Juu nikiongea kitu mtu mkubwa tu anakuja na kuambia shut up, shut up. Eh? Mimi sijamtuzi. Mimi sijakuja kwake kumuomba unga na ama nimekuja kuomba pesa. Mimi sijakuja kuomba pesa hapa. Mimi nimekuja tu kujifurudisha. Ama niache guys. Thank you for watching my video. Akina ninawapenda sana. Mmenifikisha 1000. Ah, nasikia ni kama ah. Yaani nasikia ni kama yaani mimi nawapenda. Ah, lakini vile mko mbali ni vile si rahisi wapea nyinyi nyote. Ningewapea kila mtu. Lakini vile kana kwanga tu kamoja na kana kwanga na mwenyewe. Kangekuwa kana ingekuwa ni nini? Ni ile ya kupeana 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 kama pesa. Ningewapea nyinyi nyote. Wenye wanaochingi video zangu, wenye wananipenda, wenye wana comment, wenye wananiambia nitie nguvu, wenye wananiambia niendelee. Eh? Thank you guys. Na kama uko hapo by the way. Na kama uko hapo na unasikianga kabisa kabisa mimi by the way utakangi kusikia nikiongea. Hakuna haja ya unisikize alafu unituzi. No need. Yani ukuje tu ufungue hapo tu alafu unituzi na hakuna kitu nimekufanyia. Mimi nikiongea ujinga yangu, kama upendi na ujinga yangu, wachana na mimi. Wachana na mimi, badala ya kunituzi. No need. Hakuna kitu. By the way, okay, acha tena nisinde kukasirika. Mwenye wanataka kunituzi, endeleeni kunituzi. Ama ni aje guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Akina wapenda sana na walombo tovu sana. Eh? Na walombo tovu. Na kama wewe uko hapo, wewe ni bibi, wewe ni bwana, tafadhali take care your husband and we husband take care your wife, ndio mkaweze kuendelea. Ama ni aje? Mimi nafurahianga sana nikiona makapu sema watu wamekaa miaka mingi wakiwa na amani, wakiwa na furaha kwa mboma zao. I like that. I like that. Alafu nianze ni address kitu ingine. And if you are there, na unajua kazi yako ni kwenda kuharibu mboma za wenyewe, tafadhali koma. Hapo nayo nitawaambia wakome. If you know you are here and you listen to me please. Na unajua unaendanga kuharibu, yaani ukipata watu wako na amani ama wako kitu moja, unaenda unaharibu ndio uingie pale. Koma. Ukome kabisa. Juu ile mbegu utapanda, imagine utakuja kuifuna. Na hakuna kitu inakuanga pain kama mimi nimejaribu kusukuma hii ndoa yangu, alafu mtu mwingine sasa ile tumesimama akuje kuingilia katikati. Vile mtu anasikianga vibaya. Jameni, hebu tukue watu tuko na utu ndani yetu. At least you are there, you are not respect your wife, and you are there, you are not respect your husband. By the way, acha nikwambie, kama kuna kitu Mungu anapenda sana ni mambo na ndoa. Respect your wife, respect your husband. Yani tupeane heshima jameni. Ndio tukue kielelezo kizuri for tomorrow. Thank you guys for watching my video. Sitaki kuongea sana juu nasikia niko na akili, lakini I'm okay. Najua Mungu tu ataingilia kati na kila kitu itakuwa sawa. Thank you guys for watching my video. I love you. Na msisahau kufanya hiyo kitu.